Kwingineko, shinikizo zinazidi kutolewa kwa serikali kuwakamata na kuwafungulia mashtaka watu wanaohusika na usambazaji wa mbolea ghushi nchini. Baadhi ya viongozi wa makanisa na siasa wametahadharisha kuwa usambazaji wa mbolea hiyo unatishia uwepo wa chakula cha kutosha nchini. Hayo yanajiri huku Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao ikisema kuwa mpango wa usambazaji wa mbolea ya ruzuku hautaathiriwa na sakata hiyo.
Siku chache baada ya mamia ya magunia iliyodaiwa kuwa ya mbolea ghushi kunaswa katika maeneo mbalimbali nchini, viongozi wa makundi mbalimbali wamejitokeza kutaka suluhu kwa swala hilo. Wakiongea leo jijini Nairobi, viongozi wa chama cha Communist Party of Kenya walimhimiza Rais William Ruto kuagiza kuimarishwa vita vikali dhidi ya makundi haramu yaliyohusika katika sakata ya mbolea ghushi.
Taking responsibility means fully investigating those people that were involved in distributing fake fertilizer, making sure that they are tried to the full behest of law and finally jailed.
Kwingineko, baadhi ya viongozi wa kanisa na wa kisiasa katika kaunti ya Embu pia wameshinikiza hatua kali kuchukuliwa dhidi ya watu waliohusika katika usambazaji wa mbolea bandia.
Kila ulalamishi tunasikia maisha gharama ya maisha imeenda juu, tunaona matokeo yake, tunaona mizizi yake ni kupata vitu vya bandia. Leo ni fertilizer, kesho itakuwa ni nini? Mbegu.
Wakati huo huo, halmashauri ya NCPB imewahakikishia wakulima kwamba mchakato wa usambazaji wa mbolea ya bei nafuu utaendelea bila matatizo wakati wa msimu huu wa Pasaka. Kwenye taarifa, halmashauri ya NCPB imewashauri wakulima ambao walipokea arafa za vocha za kielektroniki kwa ajili ya mbolea hiyo kuzitumia kwenda kuchukua mbolea hizo. Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.